Hapa mheshimiwa, kuna wasichana wanakutizama, kuna wavulana wanakutizama, part of jamii ambayo wewe ni waziri. Ninafahamu aliwahi kutokea kiongozi mmoja, binti yake aliolewa, wakawa wameudhiana na mumewe, akapaki vitu vyake akarudi nyumbani. Mke wa yule kiongozi akamwambia, rudi ulikokuwa, rudi kwa mumeo. Yule mama yuko very strict. Akamwambia, ningalikuwa nachukua vyombo na kurudi kwetu, nyinyi msingezaliwa. Uliwahi kufikia hatua hiyo?
Mimi kwa kweli sijafikia na naomba nisifike huko.
Okay.
Sasa nibebe vitu vyangu niende wapi? Hivi mimi umri huu nabeba vyombo naenda wapi? Kutafuta nini?
Uko nyuma ukiwa binti, uko kwenye ndoa?
Yani naenda wapi? Labda haijanifikia hiyo mie. Nasikia watu imewafikia, lakini mimi namshukuru Mungu haijanifikia na naomba isinifikie. Nibebe yani kama ni kosa ni la kwangu mimi. Hivi kwa nini mimi nisilikiri? Yani mimi mpaka nisababishe yani kwamba ule uvutano basi anifukuze yeye. Lakini mimi nitoke.
Sio wewe kuondoka.
Naondokaje sasa? Basi hata kama kosa ni lake basi mimi nitaomba radhi. Ili tuendelee mbele. Yani ikifika section kwamba inabidi utoke. Sijui. Naomba nisiongee sana lakini natamani tuwe na kuzungumza.
Maongezi.
Kwenye simu yako umemsevuje?
Maongezi na kujishusha. Kwenye simu yangu.
Umemsevu vipi mume wako? Kila mtu aonyeshe alivyomsevu.
Mimi sitaki maneno.
Na yeye atuonyeshe.
Si ndio mume wangu.
Na yeye atuonyeshe amesevu vipi.
Hii hapa. Ngoja tumpigie.
Wacha.
Lazima tumpigie hapa kwenye kipindi.
Unaseviwa kama inavyotakiwa iwe.
Kwa cheo chake.
Kwa cheo chake.
Na yeye atuambie amesevu mume wake kwenye simu yake.
Unaweza amesema baby.
Wow.
Baby niko hapa kwa Dakota ananiambia nimekusevuje, nikasema nimemsave kama inavyomstahili kwamba yeye ni mume wangu, hata nimsevuje. Eti wewe umenisevuje kwani?
Wewe. Sweetie.
Wacha.
Haya bwana, tuna maswali magumu hapa. Na wewe uje. Haya baby.
Wow.
Yaani
Kwa kweli raha sana.
Safi, safi. Yaani mko free. Ni fundisho na bahati nzuri wewe ndio waziri wa maendeleo ya jamii. Ni fundisho zuri sana kwa wanajamii, kwa wanandoa, kwa vijana wanaotusikiliza. Haya maisha ya ndoa sio pupa. Ni maisha ya kusikilizana, ni maisha ya kuongea. In fact huwa tunasema sisi wanadiplomasia, ukiona watu wanapigana, diplomacy imefeli. Lakini diplomacy inahitajika sana nyumbani, kwenye ndoa.
Kabisa.
Sawa, tunaelekea ukingoni. Mimi nataka kujua vitu vichache tu. Mwanzo, namna ambavyo una dress, namna ambavyo unaonekana, look yako. Wengi huwa wanavutiwa hasa sasa hivi muonekano wako wa kichwa chako. Maana kuna wakati ulipita ulikuwa unakata nywele, kuna wakati ulikuwa unavaa vile vilemba vile vikubwa vikubwa vile vya Kiafrika. Sasa hivi umerudi kwenye kusuka. Kwa hiyo unakaa kabisa, kuna msusi wako mwenyewe anakupiga tano kichwa, saba kichwa. Kwanza unapata muda wa kutengeneza nywele zako saa ngapi? Lakini pia utuambie msusi wako anapatikana wapi na kama nywele unasuka kwa shilingi ngapi?
Subiri kwanza. Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Unaandikia mate wino huko. Haya ni mambo kwa ushahidi.
Kabisa. Sasa sijui nani anapigiwa simu hapo Rehema, msusi wako.
Rehema.
Okay.
Sijui kaenda wapi, maana nimeongea naye muda si mrefu.
Atapokea tu.
Atapokea. Anachelewa kupokea simu ya mteja wake kweli.
Rehema, ujambo?
Jambo.
Haya, nipo kwenye kipindi hapa. Si nilikwambia leo tungesuka jioni, ilikuwa saa 10. Baadaye nikakwambia hivi nitachelewa, naenda safari. Nimekwambia tuje kunisuka lini?
Uko safarini?
Nikakwambia nasafiri tarehe 13 ndio kwenye suka. Si ndio? Nikakwambia na muda nitakwambia, si ndio? Si tunasukaga tu pale nyumbani.
Ndio.
Afu unajua sana kusuka. Hapa niko na Dakota hapa nakusikiliza.
Kwa hiyo anakutoza shilingi ngapi?
yani Eti kwani wewe bei yako shilingi ngapi?
Ya.
Hizi Kilioni hizi za kwangu nakupaga shilingi ngapi?
Yoyote ile.
15,000.
Nauli shilingi 5,000 na kusuka shilingi 10,000, si ndio eh? Mimi sitaki maneno.
Kumbe waziri sio Kumbe advocate wakili msomi hana gharama kubwa.
Kwa heri.
Asante Lema. Yaani nywele za mheshimiwa waziri ni 15,000 tu.
Yaani waziri wakati mimi naombwa makeup lazima nitume 200,000, 300,000.
Urembo ni dhana pana, ni sanaa na ina viwango kama magari unavyosema kwamba nataka gari ya na fulani kwa sababu ina kitu fulani. Watu wanunua magari ya bei mbaya. Urembo ni kama nyumba wanataka uidecorate vipi. Mimi asili yangu ni mtu yani simple simple, Yani sijajaliwa
Simple.
Na ndio maana unafikika.
Yani sijajaliwa ile kwamba yani kwanza nina mambo mengi. Unaona? Shughuli za hapa na pale. Yani ni mtu ambaye niko kwenye shughuli wakati wote. Sasa unaweza ukaniambia twende saluni ukaniweke kule mimi masaa 6. Mimi siwezi. Yani nitamsumbua kwanza huyo mwenyewe anayenihudumia. Kuna watu wengine ni sanaa yao, wanapenda hivyo.
Wanapenda, Kuna wengine nadhani wanasuka siku 3.
Muonekano. Mimi nimejichagulia muonekano wangu.
Hizo za siku 3 sijui nywele za namna gani.
Yale marasta yale unayoona hayasuki siku moja.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni wanamaliza, lakini pia wanasukwa na watu wengi. Mimi maisha ni kuchagua. Nimejichagulia staili yangu ambayo hainipi pressure wala shinikizo, ambayo naimudu na naiweza. Kwa hiyo nasuka tu hivyo mimi, hata nikikutana wa 5,000 nasuka, msichana wangu wa msaidizi wa nyumbani anajua kusuka naye, nikienda Dodoma anasuka.
Anakusuka, yeah.
Yaani mimi nasukwa tu na yeyote yule, alimradi mimi nisuke, sina shida sana.
Safi sana. Sasa pengine tukirudi kwenye mitandao yetu ya kijamii huko na maisha ya kijamii, ni tabia gani ambazo zinakuchukiza sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi yanaudhi. Ndio hivyo tu unasema kwamba we sawa yanaudhi. Sasa ufanyeje? Na ndio hiyo jamii imefika huko, inakuwa inanipa tu mimi challenge ya kwamba tunatakiwa tufanye kitu. Na ndio maana tumeandaa mpango mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto ambao mtaanza kusikia hivi karibuni. Una mpaka kamati ya kushughulikia masuala ya kudhibiti maadili na utulivu kwenye mitandao. Kwenye tarehe 16 au 17 hivi tunakwenda kuzindua hizo kamati. Lakini kwenye mitandao kuna cyberbullying. Watu wanawabuli wenzao, wanawadhalilisha, wanawasema mpaka wanajiuliza hivi kwenye mtu kama huyu ndani yake Mungu alishai hata kupita? Maana tunaambiwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, Ijumaa tunakwenda kuabudu, Jumapili tunakwenda kusali, sijui. Unawezaje ukaruhusu kinywa chako na moyo wako uwe tengi la kutoa vitu vinavyoleta msongo wa mawazo kwa wengine, vinavyoleta yani kuwanyanyasa na kuwadhalilisha wengine, alafu wewe unajiona una amani kabisa? Lazima kuna software ya kimungu hapa ilishapataga itilafu long ago. Kama wewe unaona unafurahiwa na unabarikiwa na unapenda sana kuwafanyia wenzako mambo hayo, yani ukubali, usikatae. Kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ule mfano wa Mungu wewe huuelezei vizuri. Kuna software a problem ya kimungu ndani yako wewe, na siku ukipona, ukija kuangalia nyuma utaona kwamba haukuwa sawa. Tunatakiwa kuwa baraka, lakini wengine wanatukanana wao kwa wao. Jana nilikuwa na waonya wa mama fulani, siwataji, wanajijua wao.
Nilitaka kuuliza swali
Alafu wote ni rafiki zangu, watu na chat chat hivi. Saa nyingine wanakuwa wazuri, wanafanya vitu vizuri tu kwenye jamii. Sasa mimi nikamwambia mambo ya kufanya kwenye jamii, kama tunapenda kuongea, yako mengi ya kuweza kuongea ukafuatiliwa ukawa kitu kizuri. Wanawake wenzetu kule hawajui mambo ya uwezeshaji kiuchumi, fursa ziko tele tele, hawaelewi wafanye nini, hawajui masoko ya biashara, hawajui wafanyaje wafike kule. Hivi hiyo content peke yake ukiamua kupita kwenye sekta zote, huo unaichukua unakwenda kuielezea, hawa watakufollow. Sasa wewe unakuwa unaeneza vitu ambavyo unabaki unashangaa. Sasa kuna watoto wengine wa kwetu, si ajabu hata wa kwenu humu, anaweza akadokoa simu au yuko na wenzake kule, akaingia mle akaona, anaweza akafikiri ndio maisha yale, akaamua kuja kuya apply. Hivi sasa tunasaidiana kunyosha maadili hapa au tunayabomoa? Alafu unayedhani kwamba waziri ana mpango gani, Wa kusimamia maadili. Kwani we mpango wako ni nini? Mbona kama wewe wenzangu una mpango tofauti na wakwangu afu baadaye unaniulizaga mimi?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu hivyo mimi vinaniudhi ambavyo wamiliki wa mitandao ya kijamii wenye kurasa mbalimbali inabidi tujitafakari. Wewe kama una ugomvi na mtu fulani unataka kwenda kutiririsha maneno, funga safari nenda kwake.
Mimi mheshimiwa,
Gonga mlango, mjifungie, mmalizane huko, msituletee huko kwenye majukwaa ya wazi.
Mwenyewe.
Yeah. Kwenye hilo nilitaka nikuulize ile dhana inayosema adui wa mwanamke ni mwanamke. Ulielezee hilo kwa sababu nimeona comments zako za kusikitika kwamba wanawake tunafanyiana hivi. Lakini swali langu labda litakuwa la mwisho, swali la malezi ambalo pia lipo ndani ya wizara yako. Ni namna gani ungeelezea malezi ya watoto wenu pale nyumbani ambayo yanaweza kuwa mfano kwa wanaotusikiliza?
Okay. Swali la kwanza umesema?
Ili la adui wa mwanamke ni mwanamke.
Wanawake kwa wanawake.
Mimi sijui lilitokea wapi. Na juzi kuna mtu aliniuliza naye nikamjibu. Nikasema tuyaangalie haya mambo. Nichukulie sasa mfano mzuri. Hapa nilipo. Kama adui wa mwanamke ni mwanamke, Rais Samia wa awamu ya 6 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke ambaye ameweka sera, amerekebisha sheria za kumuinua huyu mwanamke.
Mwanamke.
Unaweza kuona impact yake kwa taifa lote hili. Yeye ndio kinara duniani wa uwezeshaji wanawake kiuchumi. Na mambo haya hajaanza akiwa rais, tangu yuko makamu wa rais. Ndio aliyeasisi majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwenye platform za uongozi, kiongozi mwanamke ni msaidizi wa wanawake wengine. Sasa adui wa mwanamke ni mwanamke liliasisiwa na nani, kwenye mazingira yapi, kwa lengo lipi, mimi sijui. Nikaja kuequate na wanaume nikasema tunaona migogoro mingi sana ya ndoa pia inatokana na kesi za mke wangu sijui katoka na bwana fulani, anayejua kabisa kwamba yule ni mke wa fulani. Alafu unashangaa naye kuja kuwa victimized hapa ni mwanamke, kuonekana ana tabia mbaya, sio mwanamume.
Sio mwanaume.
Je, hawa wanaume wanaosababishiana ajali kwenye safari ya ndoa nao ni adui wa mwanaume ni mwanaume?
Wao ni malaika au ndio adui wa mwanamke?
Yaani kwamba ukimwacha mwanamke pale alafu kukawa na wanaume wengine wawili, mwanamke atakuwa salama? Kwani wao hawajui kama huyu ni mkeo?
Yeah.
Kwa hiyo sijajua yalitokea wapi, lakini katika labda level ya huko chini kwenye maisha ya kawaida kawaida huko, sijajua lilitokea wapi, lakini nashindwa kulibeba kulihalalisha, kwa sababu pia naona kwenye jinsia nyingine wanafanyiziana tu mambo ambayo hayapaswi mwanamume mmoja kumfanyia mwanamume mwingine.
Mwenzie.
Lakini pia tuna vituko vingi tu vya wanawake kama hao wanaoenda kulumbana huko na kufanyiana visa. Naweza nikasema kwamba hili ni kundi tu la wanawake au wanaume ambao fikra zao ni kila aliye mbele yao kumtengenezea fitina ashuke chini. Ngumu sana kulisemea kwamba that is it. Linaweza kawa linatokea mara nyingi kwenye sura ya wanawake, lakini haimaanishi kwamba wanaume na wao hawana, ila wanaume wanamalizaga mambo yao tu katika namna fulani tofauti na wanawake. Wanawake mpaka wapigiane kelele, mpaka watengenezeane vigoma, eti unakuta huko wameandamana kwenda sijui kumsuta nani.
Kanane.
Hivi ni vitu vishapitwa na wakati, wanawake wenzangu. Lazima tutumie mifumo mingine ya kurekebishana ili tusipeleke sura kwamba hey, jambo la mwanamke wanawake wenzake sasa ndo wanalibebea bango.
Yeah.
Nadhani huo ni udhaifu ambao inabidi tufute hiyo historia isiwepo.
Tena nimekumbuka kitu kimoja Mheshimiwa Waziri.
Kingine uliniuliza malezi.
Hilo la ulezi.
Okay.
Hii si watoto wetu tunawalea kwa kutumia njia zozote zile. Lakini zaidi tunatumia vikao. Wakitoka shule vikao. Mpaka siku moja baba mkwe wangu marehemu alisema, sasa hii nyumba ya advocate naona anachukua mafaili ya mahakama.
Mahakama inahamia nyumbani.
Kwa sababu kwa kweli mume wangu yuko very smart katika malezi. Yaani lazima atatuketisha hapo.